Tulivyosema katika kampeni.
Mm.
Kwenye kampeni tumeeleza mambo ambayo tunaenda kuyafanya. Na sana sana mimi kama mbunge wa chama tawala, chama ambacho kina ilani, tunaenda kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na hata kwenye kampeni tuliwaambia watu kwamba huu uchaguzi si uchaguzi wa kuchagua rais, si uchaguzi wa kuchagua ilani mpya, ni uchaguzi wa kujaza nafasi.
Mm.
Ni vizuri wana Kinondoni wakachagua mtu ambaye ataenda kuungana kushikana mkono na rais kuhakikisha anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wananchi wategemee kwamba tunaenda kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa nguvu kubwa.
Mm.
Na katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi yametajwa au imetajwa changamoto nne.
Mm.
Changamoto ya kwanza ambayo ilitajwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ni umaskini, kwamba Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kwenda kupunguza umaskini.
Mm.
Na katika jimbo langu la Kinondoni na wilaya yangu ya Kinondoni swala la umaskini lipo. Kwa hiyo wananchi wategemee kwamba mbunge wao anaenda kushirikiana na halmashauri yao kuondoa tatizo la umaskini.
Mm.
Hilo la kwanza. Lakini changamoto ya pili katika ilani yetu Chama cha Mapinduzi tulisema kwamba ukosefu wa ajira. Na Chama cha Mapinduzi kilitoa maelekezo katika kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira. Katika miongoni mwa yale maelekezo, mojawapo ni kuhakikisha kila halmashauri inatenga zile 10% kwa ajili ya wanawake na vijana, kwamba nawaahidi vijana wote na wanawake wote ambao wanataka kufanya biashara tunakwenda kusimamia asilimia yao 10. Na kwa manispaa yetu ya Kinondoni tuna pesa za kutosha zaidi ya bilioni 3.5.
Mm.
Tutaenda kuhakikisha tunaenda kuzitoa. Kwa hiyo wananchi wa Kinondoni wategemee hilo. Na pamoja na lingine kwa mambo ya ujasiriamali, kuwapa elimu, kurasimisha makazi, yote yamezungumzwa kwenye umaskini na mambo ya ajira. Lakini changamoto ya tatu ambayo ilisemwa pale ni vita dhidi ya rushwa.
Mm.
Na hili kusema kweli Mheshimiwa Rais mwenyewe anapambana nalo sana. Na sisi kama vijana wake, wasaidizi wake, tunakwenda kupambana kuhakikisha rushwa, ubadhirifu, matumizi mabaya ya mali za serikali, matumizi mabaya ya rasilimali za umma tunakwenda kuyadhibiti. Lakini la mwisho katika changamoto tulizozitaja zile, tunazungumzia suala la amani, tunazungumzia suala la ulinzi na usalama, tunazungumzia suala la uzalendo.
Mm.
Na hili tunachukua nafasi hii kuwaambia wananchi wasichezee amani yao ya Tanzania. Amani yetu ndio tunu yetu. Tunaweza tukaona tuna tatizo la umaskini, lakini tukiondoa amani tutakuwa na tatizo kubwa kuliko umaskini. Tunaweza tukaona tuna tatizo la ajira, lakini tukiondoa amani tutapata tatizo kubwa kuliko ile tatizo la ajira tunaloliona. Kwa hiyo niwahimize sana sana Watanzania, niwahimize sana sana wana wa jimbo la Kinondoni washirikiane na serikali yao, washirikiane na mbunge wao kuhakikisha tunaenda kupambana kuondoa changamoto zao, na wasishirikiane na watu ambao wanadhani tunaweza tukaleta mafanikio kwa njia ya mkato, tunaweza kuleta mafanikio kwa kuandamana, tunaweza kuleta mafanikio kwa kuleta fujo.
Mm.
Tutaleta mafanikio kwa kuwa na wamoja, kushirikiana, kuvumiliana, kushikana mkono. Hayo ndio mambo nawataka wananchi wa Kinondoni